Mwanangu nakuona. Poa basi, hamna noma.
Habari ya sasa?
Salama, karibu.
Najua unifahamu. Ila uji wangu hapa nimekuja kukuonya kitu hiki kimoja tu. Uachane na mke wangu.
Mke wako?
Ndio.
Mke wako gani bro?
Janet.
Yes, Janet ninamfahamu lakini siko na mahusiano naye.
Najua unapindisha pindisha, ila ukweli unafahamu mwenyewe. Ila ninakusihi, naomba uachane na mke wangu. Janet ninamhudumia sana. Janet nimgharamia mambo mengi sana. Na Janet ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo naomba uachane naye.
Sikiliza bro, gharama zako mimi hazinihusu. Na ukiwa kama mwanaume ni halali kumgharamikia mkeo. Nisikilize, mimi siko na mahusiano na mke wako. Nafikiri umenielewa bro. Kuna kitu kingine?
Dogo, Janet kwangu ni sawa na dhahabu ambayo ninaitunza sehemu ambayo iliyostirika. Ila wewe naona unakuja kuifunua dhahabu yangu. Kwa hiyo ninakusihi, jaribu kuachana naye, maana isije kuwa baadaye tukaja kufanya kitu kibaya ambacho ukakiona ukaniona mimi mbaya zaidi. Unajua uthamani wa mwanamke. Kwa hiyo ninahitaji uachane na mke wangu.
Bro, nishakwambia mimi siko na mahusiano na mtu wako.
Sikiliza nikwambia kitu kimoja dogo. Kukaa kimya sio ujinga, bali ni pigo kwa mpumbavu ambaye anaongeza juhudi ya vita na mimi. Sijui umenielewa? Na endapo ukiniona narudia tena hapa, basi ujue nimekuja kwa shari.
Uko wapi? Nahitaji kukuona. Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe.
Jambo gani?
Nisikilize. Mume wako amekwisha kujua kwamba mimi nina mahusiano na wewe.
Amejuaje?
Nikuulize wewe.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Nisikilize. Muda si mrefu kanifuata. Amekuja ameniachia mikwala na kuhitaji kunifanya kitu kibaya. Na mimi kwa maamuzi ambayo nimeyachukua, kusema ukweli ni heri niachane na wewe.
Mpenzi wangu, haiwezekani. Eh? Mimi nakupenda na unanipenda. Inakuwaje kitu rahisi hivyo tuachane? Unamhofia yule? Mimi nimekuhakikishia amani.
Amani?
Eh.
Amani gani unaizungumzia wewe? Amani wakati mtu mpaka ananifuata kwangu?
Niamini haitojirudia tena. Sawa? Mimi nakupenda, haiwezi kujirudia tena mpenzi wangu. Please, usiachane.
Nisikilize. Mimi siwezi kugombania mwanamke. Nafikiri unafahamu hiyo. Sawa? Na ukiangalia na halali kwa sababu wewe ni mkewe. Yule jamaa kwa maneno aliyoongea ni kweli atakuja weza kunifanya kitu kibaya. Wauni wanakaga na mafuta masikioni ujue. Unajikuta tu mwanaume umepigika tayari. Umeelewa? Hawaangalii wale ngozi ngumu, ngozi laini.
Usiachane. Mimi nitaongea naye na ninakuhakikishia tena mara nyingine, hatokufata na hatokanyaga kwako tena. Sawa? Yule kwangu ni kama mtoto tu.
Nisikilize nikwambie.
Nini unielewi?
Baby, sikiliza nikwambie. Kitu cha kwanza kinachonishangaza kwamba amewezaje kukujua kwangu? Na isitoshe isiwe kama amekutrack kwenye simu yako. Kila unakoenda tunakuwa tunaonekana. Yule jamaa amekuja na tumbo lake pale nyumbani, angeniua mimi ujue.
Hawezi kuua. Na kuhakikishia tena mimi nitakulinda. Sawa? Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukukuta. Nitaenda kuongea naye. Jiamini mwanaume. Na kuaminisha mara ngapi? Yule yuko chini yangu tu. Sawa baby?
Mimi bana sina amani tena. Bwana mimi hiyo mambo bwana mimi sielewi bwana.
Please, baby.
Hebu kwanza basi.
Isikilize. Mimi ndo nakupenda. Achana na yule. Eh? Wewe kuanganisha anakuangaisha nini yule?
Simpendi kitambi cha bure, ana chochote cha kukufanya. Mimi nimemweka mkononi, kila ninachokisema atanisikiliza na atanielewa. Na kama kanitrack, hiyo track yake ataitoa. Hebu niamini. Mimi nitaenda kuongea. Unanisikia mpenzi wangu?
Mimi sitaki akanyage kwangu jue. Alafu mimi asinichukulie barida ujue.
Hatokanyaga.
Mimi mwenyewe muuni kitambo ujue.
Sawa bibi wangu, hawezi kurudia.
Mimi sio kwamba nimemkwaya nini na ile tumbo lake, mimi nitakuja nimtoe utumbo niuchungulie ujue. Mimi muuni ujue kitambo, aulize mtoto wa Sabulibo, mimi mwenyewe muelewa ujue kitambo ujue.
Basi.
Mwambie mume wako mimi sitaki aje kwangu ujue. Nihakikishie usalama wangu basi.
Nakupenda mpenzi wangu, usijali sawa? Kila kitu kimeisha. Naomba hili swala tusiliongezee tena sawa? Naomba niwahi nyumbani.
Poa.
Tutaongea.
Hamna noma, fresh.
Ulifuata nini kwa Hosea wewe?
Ile basha yako.
Basha yangu? Yule sio basha yangu, mimi sina mahusiano naye chochote. Kazi yako tu kuniharibia na watu unigombanishe. Nani kakwambia yule ni basha yangu? Eh? Sijui mwanaume upoje wewe?
Hivi baby, unaifanya mtoto mdogo eh? Je, nimeshaanza kufuatilia sana mienendo yenu na nimekuja kugundua kitu.
Mienendo yetu. Sitaki hiyo tabia ya kunifatafata, siitaki. Utakata matawi mangapi? Unachotakiwa ni kukata shina. Usipokata shina itasababisha matawi mengine kuchipua.
Baby, siwezi nikakata shina. Najua nikikata shina hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kuota tena. Na ndio maana ninajitahidi nikate matawi hata kama ikiwezekana ni yachome hata na moto.
Utagombana na wanaume wenzio wangapi? Kwa kila mtu ambaye anaongea naye ni bwanangu eh? Mbona hujiamini wewe? Upo na mimi umenioa, lakini bado unahangaika kwenye vijumba vya watu, ukipigwa huko ufe.
Sasa baby, ina maana unataka nisitetee ndoa yangu?
Ndoa gani?
Wewe ni mke wangu ambaye ninakujali na ninakuthamini. Na ndio maana kunapotokea na kitu kibaya lazima nikifuatilie.
Utakufa kabla ya wakati wako na kitambi chako hicho. Wewe kazi yako huku huku huku. Sasa ukiendelea kunifata na ukimfuata yule kijana wa watu, usinivunjie heshima. Basi nataka nikuonye tena mara nyingine leo. Ukimfuata mapenzi yangu mimi na wewe yanaishia hapo.
Sasa baby, mbona mambo madogo sana unafika mbali sana?
Oh.
Niliendea nini mimi kule? Baby, hivi bado una hasira tu kuhusu yale mambo ya jana?
Ulinikwaza sana mume wangu.
Lakini baby, jua kwamba mimi ni mwanadamu na kila mwanadamu huwaga na madhaifu yake. Sijui unaelewa? Hata wewe una madhaifu yako pia. Ila nifanya vile yote kwa ajili ya upendo. Kila ninakuahidi kitu kimoja. Sitarudia tena kufanya kitu kama kile.
Unanifedhesha, unanidhalilisha mume wangu. Sijui unanielewa, yaani naumia, unanidhalilisha sana.
Naomba nisamehe.
Sawa, mimi nitakusamehe, sihitaji umfuate Hosea tena. Namfedhesha kijana wa watu.
Tena sio huyo kijana, sema watu. Hata kama nikasikia kwamba eti labda una mahusiano sijui na mtu, sijui nikasikia, sijui nikiambiwa, sijui ningefanyaje, siwezi kufuatilia hata kidogo. Najua kwamba wewe nitakukwaza mke wangu. Kwa naomba tusamehe yani. Nataka tuendelee maisha yetu kama mwanzo. Hujua unavyosononeka wewe na mimi moyo wangu unasononeka pia. Kila unavyofurahi mke wangu, na mimi moyo wangu unafurahi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Kweli umenielewa? Basi nafurahi sana mke wangu kusikia hivyo. Nataka nyumba yetu iendelee kuwa na amani tu, kusiwe na makwazo. Hujue tunapokuwa na makwazo hata Mungu naye atatuwekea vipimo vyake.
Nimekusamehe mume wangu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa, hamna shida.
Ila mume wangu, naomba nisaidie kuchana nywele.
Ah, sasa mke wangu itakuwa kama unanipa adhabu eh?
Mm.
Eh?
So nisaidia tu.
Au nikupe hela uende saluni?
Unanichana afu nitaenda saloni.
Ah, pesa nitakutumia baadaye, sawa? Ila kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Ah, unajua jinsi gani ninavyokupenda, unajua jinsi gani ninavyokuhitaji katika moyo wangu. So juzi nilishika simu yako nikaja kugundua kuwa umemtumia message Ngubilu. Baby, yaani bado naendelea kuchat na Ngubilu tena?
Hey, stop it. Umeshika simu yangu kwa sababu gani? Kwa nini umeshika? Unatafuta matatizo? Lengo lako lilikuwa ni nini? Na tumekubaliana mimi na wewe tusishikiane simu. Unachokitafuta ni kitu gani? Unatafuta makosa ili tuachane mimi na wewe? Ndo maana yake?
No, no. Ni unajua ninavyokupenda, nalinda mali zangu.
No, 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 wait.
Baby, tambua kuwa nakupenda. Kwa hiyo nipo katika kulinda tu mali zangu.
Kunipenda ndo unishikie simu? Mi sijapenda, haki ya Mungu sijapenda kabisa.
Baby, unajua nakupenda tu.
Mimi si nilishakwambia Ngubilo simpendi, simuhitaji. Uko wewe, nimekupa nafasi. Sasa tatizo ni nini? Au nataka nimpe na yeye nafasi?
No, najua kama uko na mimi sasa hivi. Yaani nalinda mali zangu, unajua.
Basi tuongee mimi na wewe sasa hivi, achana na habari za Ngubilo. Sijui tunaelewana.
Ya, nakuelewa.
Good. Good.
Okay, lakini haina shida.
Achana nazo, ni mimi na wewe. Nakupenda. Sawa?
Nakupenda pia. Basi nisamehe kama nitakuwa nimekukera labda.
No, hujanikosea sana, japo umenikosea kidogo, ila hakuna kinachoharibika. So, takie kazi njema. Nakupenda.
Okay.
Take care.
Okay, baby.
Imekuwaje na kupigia simu zangu upokee?
Nilikuwa busy sana na mambo yangu. Kwa hiyo sikuona sababu yoyote ya kupokea simu yako.
Unakuwa bize masaa 24, unashindwa hata kunitext. Kweli unashindwa hata kunibip unapomaliza mambo yako.
Sikuwa na sababu ya kukutext wala kukubipu. Ila kwa sababu ulikuwa na shida na mimi, na ndio maana nimekuja nyumbani kwako. Hebu niambie ni kitu gani ambacho ulikuwa unanitafutia?
Kama kawaida yangu, mi sina jipya jingine. Unajua nashindwa kuishi bila wewe. Mi nakupenda na nakuhitaji. Sasa sijajua umefikia wapi kwenye ombi langu.
Hivi Angel, nikwambie mara ngapi kwamba mimi sikupendi wewe? Nishakwambiaga kwamba mimi nina mke wangu. Eh, hivi kwa nini bado unaendelea kunisumbua sumbua tu?
Mke yule kibushuti anayenifikia magotini ndo namuita mke.
Hivi Angel, umeniita hapa ili uje kunipa kashfa zako eh?
Okay, I'm sorry. Samehe. So tunafanyaje mpenzi wangu?
Ah, usinishike, unaenda mbali sana, usinishike.
Nikupe nini? Naweza nikasema sawa, nina maisha mazuri, nina nyumba nzuri, nina hela nyingi, lakini kuna kitu ambacho kina miss kwenye moyo wangu. Kuna kitu nahitaji kutoka kwako, nakupenda. Unataka nifanye nini ili uamini kama nakuhitaji? Nikufanyie nini? Niambie nikupe nini? Mungu amekupa mimi. Sawa? Mungu anataka mimi nikubadilishie hata maisha yako.
Naomba usi.
Tafadhali kuwa na mimi mpenzi. Usisubirie miujiza kutoka kanisani, kwenye misikiti. Mungu kakuletea mimi nikubadilishie maisha yako. Unataka nini kingine?
Hauna chochote cha kunipa wewe zaidi ya Mungu kuendelea kunipa pumzi. Huo urembo wako sio chanzo cha kuninasia mimi. Wanawake nyinyi mko wengi na wanaume tuko wengi sana. Kwa kuna kila sababu ya kumtafuta mwanaume mwingine, sio lazima niwe mimi. Unajua isiyo sababu ya kushiriki tendo siku moja ndio eti uanze kunigandaganda. Sijui unanielewa? Ile ilikuwa tu kama bahati mbaya. Kwa hiyo sihitaji tena kuwa na wewe. Jua fika kwamba nina mke wangu ambaye ninampenda, ninamthamini. Kwa hiyo sihitaji kuwa na wewe.
Okay, fine. Sikiliza, maisha tunasaidiana.
Sijui unanielewa. Unajua wewe hauna maisha makubwa hivyo. Ukiendelea kusema Mungu atanipa, ndo Mungu kakuletea mimi mtoto mzuri, nikuweke mjini, nikumiliki, tuishi, tupendane, tupate watoto. Unataka nini kingine? Unataka Mungu akupe nini? Mimi ndo muujiza wako, nahitaji nikubadilishie maisha yako.
Angel, hizo mali zako na hizo kazi zako isiyo chanzo cha kuniletea mimi matatizo. Kwa hiyo nimeshakwambia sikuhitaji.
Kaa ukifikiria siku utakayonihitaji, sawa? Utambue akili yangu, mwili wangu, yani kila kitu changu kitakuwa kinakusubiria wewe. Nakupenda.
Hebu jaribu kusahau kwa hiyo.
Kaka, unajua mimi na wewe urafiki wetu ni wa muda mrefu sana,
Nafahamu sana.
lakini tukaja kugombana kwa tatizo moja tu ambao tulishindwa kuelewana mimi na wewe. Tatizo lenyewe ni dogo sana, ni dogo sana, lakini katika moyo wangu lina nafasi kubwa sana. Tatizo lenyewe ni mwanamke. Wewe unajua yule mwanamke mimi ndio wa kwanza kumpenda, wewe tena ukaja kupenda juu yake, ndio shida ilipoanzia hapo. Unajua fika kabisa kwamba yule mwanamke mimi nishamtolea hadi posa, kwao wananijua na mimi nafahamika kokote na kwenda naye sishangawi na maana. Sasa juzi wakati nimeshika simu yake nikaja kugundua namba yako alikutumia message, na hili linaonyesha kwamba bado naendelea kufuatilia mke wangu. Sasa hichi kitu kinachoendelea hichi kaka, itafika stage mimi nitakuua.
Kaka, hivi kuna ulivyoshika hiyo simu ya mke wako, kuna ujumbe wote ambao uliona mimi nimeurudisha kwenda kwa mke wako?
Nimekwambia hata kama hujarudisha ujumbe, lakini inaashiria kabisa kwamba bado namfuatilia, ndio maana anaendelea kutumia message, si ndio?
Bro, mimi waga mke wako simfuatilii. Sijawahi kumtafuta hata siku hii moja. Na isitoshe umeniambia kwamba umeshamtolea barua, sio?
Yeah.
Hivi huyo mwanamke yuko tayari kuolewa na wewe?